Zinazokumba sekta ya utalii humu nchini wakati dunia inapambana na virusi hatari vya korona. Wakiongozwa na waziri msimamizi katika Wizara ya Utalii Joseph Boinnet na waziri wa utalii katika taifa la Jamaica Edmund Bartlett wamekubaliana kuhusiana na mipango ya kuimarisha utalii baina ya mataifa haya mawili. Caroline Kimwele anatuarifu zaidi.
Ni katika Chuo Kikuu cha Kenyatta ambapo mikakati thabiti ilibuniwa kuimarisha sekta ya utalii humu nchini na nchini Jamaika, wakati huu ambapo dunia inatikiswa na mawimbi ya virusi hatari vya korona. Chuo Kikuu cha Kenyatta kikiwa kitovu cha kukwamua sekta ya utalii baina ya mataifa haya mawili kwa kuzindua kituo cha kupambana na changamoto katika sekta ya utalii, ushirikiano huu ukiwa ni kielekezo kikuu cha kupambana na hali hiyo.
The center actually hit the ground running. There was no time. And one of the things that I thought was really very, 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 very nice and to record is that they were even able to do some research. Research that was supposed to help us to deal with the pandemic.
Waziri wa Utalii Jamaika Edmund Bartlett alitua kituo hicho ambacho makao makuu yake yapo nchini Jamaika, akielekezwa jinsi kituo hicho kimekuwa kikifanya kazi na miradi tofauti tofauti iliyozinduliwa ili kupambana na changamoto za utalii nchini.
We have this other mega project also of East Africa, within the East Africa first, and then we move on to the Eastern Africa, of capturing, interpreting, packaging, and sharing culture and heritage. Realize that this is very important for tourism elsewhere, and we are very, very rich in this region with culture and heritage, which has not been exploited.
Washikadau katika sekta ya utalii wamepongeza ushirikiano baina ya serikali, vyuo hususan Chuo Kikuu cha Kenyatta na sekta ya utalii kwa ujumla ili kupambana na changamoto zinazokumba sekta ya utalii tangu ujio wa janga la korona. Miongoni mwa waliohudhuria kikao hicho ni Joseph Boinnet, katibu mkuu wa utawala Wizara ya Utalii, ambaye alipongeza juhudi za kituo hicho kwa uongozi wa Profesa Paul Wainaina kuimarisha sekta ya utalii.
When COVID hit us, we had a fairly good idea about as to what we should do, about the absolute necessity of building resilience. First of all, managing the crisis, then building the resilience to enable us bounce back with even greater strength after the crisis has passed.
We were inspired by the fact that we can share. And in a very interesting way, we see ourselves being the diaspora as offering something of a reverse diasporal impact, and to the extent that the knowledge from us generated firstly from you could come back to you and inspire action which is of a global importance.
Ushirikiano huu unadaiwa kuwa nguzo ya kukwamua sekta ya utalii ambayo imelemazwa na virusi vya korona. Kituo hiki cha utalii kilichozinduliwa katika Chuo Kikuu cha Kenyatta kinakisiwa kuleta mipango bora katika kuimarisha sekta ya utalii. Caroline Kimwele, KUTV.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa yake Caroline.